Karibu katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Maisha Nisiyoyatarajia. Hii ikiwa ni season 3 episode ya 5. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Eric akiwa ameongozana na maskari waliwasili nyumbani kwa Janet. Je, nini kiliendelea? Basi karibu. Naam, unaambiwa safari hii kweli Eric alikuwa ameamua. Basi baada ya safari ile hatimaye walifika nyumbani hapo kwa Janet. Defender ile ya polisi ilipaki nje ya geti na hata gari ya Eric nalo lilipaki nje na wakaingia ndani ya nyumba hiyo. Wakati huo Janet yeye akiwa anajiandaa kutoka, anashangaa kuona kundi la maskari wakiwa na Eric. Hii ilimshtua sana Janet. Eric, shida nini? Mbona umekuja na maskari wako hapa then bila taarifa yoyote ile? Kuna nini? Unauliza shida nini? Ulivyomteka mtoto wangu ulimaanisha nini? Janet, ulizani huo mpango wako hautojulikana? Labda nikwambie tu kwamba Dr. Judy tayari ameshapatikana na mtoto wetu. Sasa hivi yupo mikononi mwa Maria. We mshenzi, nani aliyekuambia umteke mwanangu? Sasa basi, nimekuja na maskari na unaenda jela kwa makosa yako yote uliyofanya, mpuuzi wewe. Afande, mkamateni huyu mwanamke. Eric, hivi unafanya nini lakini Eric? Unaletea polisi nyumbani eti kuja kunifunga? Ha, nadhani utakuwa unakosea sana. Afande, mimi sijafanya kitu jamani. Huyu Eric ananisingizia tu mimi. Sijamteka mtoto wake. Mwongo mkubwa wewe mwanamke. Yaani unadiriki kukana mbele ya sheria? Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Afande, naombeni mumfunge pingu mwanamke. Asiwazugeni kwa maneno yake. Ni kweli amemteka mwanangu. Huyu dada ni mshenzi sana. Hapana afande, hamwezi kunifunga kirahisi hivyo. Mimi sijafanya kosa lolote lile la kumuiba mtoto wake. Ananisingizia. Janet, ujue cha uongo. Afande, ninao ushahidi ya kwamba Janet amemteka mwanangu. Na shahidi ni Dr. Judy. Judy ataongea ukweli wote. Basi baada ya yale maongezi, afande wawili walimkamata Janet huku wakiwa wameshika pingu. Janet akiwa hataki kabisa kufungwa ile pingu, alitaka kukimbilia ndani, lakini wale maafande walimwahi na kumkamata huku akiwa wamemfunga pingu. Jamani, naombeni mnielewe. Mimi sijamuiba mtoto. Nioneni huruma. Mimi ni mjamzito jamani. Mimi ni mjamzito, nihurumieni na kiumbe changu tumboni. Ile kauli ya Janet kusema ni mjamzito iliweza kumshtua sana Eric. Alibaki kupigwa na butwaa baada ya Janet kudai ni mjamzito. Eti? Unasemaje? Wewe ni mjamzito? Hii inawezekana vipi? Janet alimwangalia Eric kwa jicho la hasira na hatukujua ni kwa nini Janet atumie njia ya kudai yeye ni mjamzito. Afande, naombeni mnisikilize jamani. Mimi hapa nilipo ni mjamzito na mimba yangu ina wiki 2. Mimi naishi na mume wangu na mume wangu kwa sasa hayupo. Nipo na dada wa kazi. Sasa kwa nini mnifunge nikiwa katika hali hii? Na mume wangu hayupo jamani. Ila msijali, leo anarudi na mtaongea naye. Mimi siwezi kufungwa pingu. Hali yangu sio nzuri kabisa afande, tafadhalini jamani, nioneni huruma. Na hamwamini, basi fanyeni hivi, msiondoke kabisa. Na mweke nyumba yangu iwe chini ya ulinzi mpaka mume wangu atakaporudi. Mimi ni mjamzito jamani, kwani ina huruma. Maskari wale waliweza kukubali maelezo ya Janet. Ila kwa Eric kitendo kile cha Janet kuigiza pale kilimshangaza sana. Basi askari wale waliona wabaki nyumbani pale kumsubiri huyo mume wake Janet. Wao baada ya kuhadaika na maneno ya Janet kuwa ni mjamzito, walimwamini na wakasubiri. Eric kwa hasira alimfuata Janet akiwa anaingia ndani. Wa mwanamke, mbona unaact vizuri sana? Unawezaje kuwadanganya maskari kwamba wewe ni mjamzito? Hiyo mimba tangu lini ukawa nayo? Eric, wewe umejifanya ni mjanja sana kuniletea wapuuzi wenzio nyumbani hapa, si ndio? Hivi nani alikwambia Janet anaweza kafungwa pingu kirahisi hivyo? Labda tu nikunongoneze kwenye sikio lako ili wasije kusikia. Kiukweli mimi sina mimba yoyote, ila tu nimefanya hivi makusudi.
Hebu acheke wale maskari wanavyopoteza muda wao kuniweka mimi chini ya ulinzi. Nakwambiaje, wewe na hao maafande wako mmechemka. Siendi jela kirahisi hivyo. Na kingine, utakuwa na maswali mengi sana. Huyo mwanaume atakayekuja kujifanya yeye ni mume wangu nitampata wapi? Wala usijali, muda si mrefu atafika hapa na utamuona tu. Wewe na Maria wako mmepanga kuja kuniletea defender ili niweze inichukue na kunipeleka jela. Mmechemka tena, mmechemka. Janet alipomaliza kuongea vile aliingia zake ndani. Wakati huo Eric akiwa amesimama pale nje. Ghafla simu yake ilianza kuita. Alipoangalia jina alikuta ni Eliza ambaye ni dada yake. Do, Eliza.
Eric, uko wapi wewe? Mbona umeondoka alafu hujulikani umeenda wapi? Maria anahitaji kujua wapi ulipo.
Yaani acha tu Eliza, nipo huku kwa kina Janet.
Kwa kina Janet umeenda kufanya nini?
Eric ilibidi amsimulie Eliza dada yake kila kitu.
He, jamani Eric, sasa kwa nini na wewe umeamua kufanya jambo ambalo hata hukunishirikisha? Hivi unadhani Janet ni mtu wa kufeli kirahisi hivyo? Kwa hiyo unataka kuniambia Janet kadanganya ni mjamzito? Na pia umesema hapo maaskari wanasubiri huyo mume wake Janet. Kwani Janet ana mwanaume gani huyo? Huyu Janet kweli ni mwekteji mzuri sana. Haya basi, utaniambia atakayojiri.
Eric alikata simu, lakini kwa Eliza ilibidi amsimulie kila kitu Maria kuhusu kinachoendelea huko kwa Janet. Eric akiwa amekaa pale nje na wale maaskari wakimsubiri huyo mume wa Janet. Janet muda huo alikuwa yuko ndani. Kule kwa Maria nao wakiwa hospitalini, alifika dokta na kuuliza hali ya Maria kwa sasa. Dokta, mi hali yangu ni nzuri. Ila dokta, naweza nikakuuliza kitu? Kwani naweza kuruhusiwa kurudi nyumbani leo leo? Oh, Maria, unamuuliza swali gani hilo dokta, wakati na wewe hali yako sio nzuri? Hapana Eliza, mimi najisikia vizuri na mwanangu yuko vizuri. Nahitaji tu kuruhusiwa kwenda nyumbani leo. Tafadhali dokta, mimi nahitaji kuondoka. Sawa dada, kama umesema upo vizuri, basi unaweza kuondoka leo. Ila usiwe unafanya kazi nzito kwa sasa, bado hujapona. Kwa sasa tulia, umlee mtoto wako hadi utakapopona vizuri. Naam. Maria na Eliza baada ya maongezi ya daktari waliweza kuruhusiwa na walitoka wodini hapo na kuelekea nje, huku Eliza akiwa amembeba mtoto wa Maria. Walifika kwenye paki za magari, waliingia kwenye magari na safari yao ya kuondoka nyumbani ilianza. Maria, mbona umetaka kurudi nyumbani leo leo na bado hali yako sio nzuri? Usijali Eliza, nimetaka kufanya hivi kwa sababu nataka tuelekee kwa kina Janet. Eh? Kwa kina Janet tena? Maria, mbona sielewi? Kule unataka ukafanye nini? Turudi nyumbani Maria, wewe bado ni mgonjwa. Usijali Eliza, mimi nahitaji tuende kwa kina Janet. Nielewe kwa hili. Nataka nikaone hicho kinachoendelea. Eliza hakutaka kupinga zaidi, aliona mpeleke Maria huko kwa kina Janet. Na safari yao iliendelea. Hatimaye waliweza kufika nyumbani hapo kwa kina Janet. Wakiwa wameshafika nyumbani pale kwa kina Janet, nje ya geti, Maria na Eliza waliona gari moja likiwa mbele yao, nalo lilikuwa linaingia ndani ya jumba hiyo. Eliza, mbona ile gari kwa mbele kama naifahamu? Gari ipi? Au hili linaloingia kwa kina Janet? Ndiyo Eliza, yaani ile gari kama ni yule ndugu yangu Jackson, yule mtoto wa babangu mkubwa. Jackson kaja hapa kufanya nini? Ndo tuseme anafahamiana na Janet? Mungu wangu. Yaani sitaki kuamini huyo Jackson ndio mwanaume wake Janet aliyedai ya kwamba ndio mume wake. Kwa hiyo hawa wanajuana labda eh?
Hili ndilo swali la kujiuliza Eliza. Hebu kwanza nishuke kwenye gari nimfuate Jackson. Maria alimpatia Eliza mtoto kisha akashuka ndani ya gari huku akilifuata gari la Jackson. Wakati huo Jackson akiwa anasubiri geti lifunguliwe, mara anamuona Maria. Ha? Maria, ni wewe kweli? Ni mimi Jackson. Hujambo lakini? Mimi niko poa tu. Naona tumbo lako sio kubwa, umejifungua nini? Ndiyo nimejifungua. Ila nahitaji kujua hapo unafanya nini kwani? Mimi nimekuja kuonana na Janet. Amenipigia simu kwamba anahitaji msaada wangu, sijui kuna jambo limetokea kwake, ndio nimekuja kumsaidia. Jackson, kwa hiyo wewe na Janet mnafahamiana? Janet ni rafiki yangu sana. Hivi ndio nimekuja kwake, ameniomba msaada maana aliniambia kwamba kuna mapolisi, sijui nimekuja hapa kama mume wake wa Janet. Lakini bado sijajua. Na wewe hapo unafanya nini Maria? Kwani wewe umekuja kwa Janet? Nimekuja kwa Janet ndio. Janet ni mwanamke hatari sana Jackson. Tambua hicho unachokwenda kukifanya sio kizuri. Kumtetea yule mwanamke alinifanyia mimi mambo ya chuki za kila aina. Na mwisho siku kule hospitalini Janet alimtuma mtu kuja kumuiba mwanangu. Baba mtoto wangu anaitwa Eric, yeye ndiye aliyeenda kumshtaki polisi kwa kosa la kuiba mwanangu. Ila kwa Janet hakutaka kabisa kufungwa. Ndio maana anakutumia wewe kama chambo ya kumwokoa. Janet amedanganya kwamba yeye ni mjamzito ili tu amwachie. Sasa nashangaa mwanaume mwenyewe anayesemea mume wake, kumbe ni wewe Jackson, tena mtoto wa babangu mkubwa. Maria, mimi wala sielewi hayo yote. Kwa sababu yeye Janet alinipigia mimi simu leo na kuniambia kwamba anahitaji msaada wangu, na akaniambia kuna tatizo kidogo limetokea. Mimi nikimuuliza kwani kuna tatizo gani, yeye akaniambia tu kwamba hapa kwao kuna maskari watatu wamekuja kwa ajili ya kumkamata. Mimi nikimuuliza sasa watakukamataje bila sababu, yeye kwa majibu yake akanifafanulia zaidi ya kwamba ananiomba tu nije hapa na nijifanye kama mume wake na yeye ni mjamzito. Na kwa kuwa nilikuwa nikimheshimu sana Janet, nikaona nikubali kumsaidia. Ila sikujua kama Janet ana tabia kama hizo. Ila kwa akili yangu nikasema kama nikifanikiwa kumuokoa asiende jela kwa wakati ule ili niweze kumtolea dhamana, basi nitamuuliza zaidi huyo mtoto kwa nini amuibe. Kwa sababu mimi na Janet ni kama rafiki tu na sio wapenzi. Hivyo hata mambo yake anayoyafanya siwezi kuyajua. Ndio maana nipo hapa kumsaidia, na pia sijategemea kama mtoto mwenyewe aliyemwiba ni mtoto wako. Ni mtoto wangu Jackson. Alitaka kuniibia mwanangu kwa kumtuma Dr. Judy kama chambo. Ila kuna dada mmoja anaitwa Agnes ndiye aliyemuokoa mtoto wangu kutoka mikononi mwa Dr. huyo Judy. Pole sana Maria kwa hayo yote. Ila tufanye hivi. Ngoja mimi niingie ndani ya nyumba. Sawa eh? Geti tayari limeshafunguliwa. Geti limefunguliwa na huko huko utaona kitakachoendelea. Baada ya yale mazungumzo, Jackson aliingia ndani ya nyumba hiyo baada ya geti kufunguliwa, na Maria na yeye alirudi kwenye gari la Eliza, nao wakaingia ndani ya nyumba hiyo. Kwa Eric, baada ya kuona gari la Eliza alishangaa sana. Wakati huo Maria na Eliza wakiwa wanashuka, Eric ilibidi awafuate. Maria, Eliza, hapa mmekuja kufanya nini? Maria, wewe kwa sasa ni mgonjwa, kwa nini umekuja hapa? Eric, usiwe na shaka juu yangu, mimi niko vizuri tu. Na nimetaka kuja hapa kwa sababu tu nataka nijue kinachoendelea. Maria jamani, sasa kwa nini uje hapa na mtoto yuko wapi? Mtoto yuko ndani ya gari. Hawezi kuanguka kwa sababu nimemweka vizuri. Naam. Basi wakati huo maskari wale wakiwa wanamfuata Jackson kwa ajili ya kuongea naye, Maria, Eliza, Eriki nao walisogea. Janet naye baada ya kujua Jackson ameshakuja ilibidi atoke nje. Jackson, mume wangu umekuja jamani. Haya, askari, mume wangu mliyekuwa mnamsubiria ni huyu hapo. Janet alianza kuongea huku akiwa karibu na Jackson. Wakati huo Maria anamchora tu Janet jinsi alivyoigiza. Mmoja maskari ilibidi aanze kuongea na Jackson. Kijana, kwa hiyo wewe ndio mume wa Janet?
Ndio. Ni mimi mume wa Janet. Hivi unajua tukio alilofanya mke wako Janet? Tukio la kutaka kuiba mtoto wa huyu kijana hapa Eric? Aliiba wapi huyo mtoto? Hakumuiba. Ila kuna mmoja wa dokta anaitwa Judy. Yeye ndiye alipewa kazi ya kutaka kuiba mtoto ili aweze kumpeleka kwa mke wako. Sasa kwa nini aibe mtoto? Na amekiri kwamba ameiba? Ndio. Na ushahidi tunao ambaye ni Dr. Judy. Ila tukio tunataka kumfunga alidai ya kwamba ni mjamzito na hawezi kuondoka na sisi hadi wewe mume wake uweze kufika hapa. Okay. Inawezekana ni kweli Janet ni mjamzito na mimba ni yangu. Sasa swali langu moja. Ikiwa mimi ni baba wa mtoto wangu huyo aliyekuwa tumboni kwa Janet, kwa nini aende kuiba mtoto wa watu? Huyo mtoto kwa nini amuibe? Kwa sababu ya kumuiba ni ipi hasa? Hili swali lazima nimuulize Janet mke wangu. Eti Janet, wewe si una mimba yangu? Kwa nini utake kuiba mtoto wa watu jamani? Swali lile unaambiwa Janet alishangaa sana. Akaona mbona sasa Jackson anataka kumgeuka? Kwa sababu lile swali ni kama amempa mtego. Hii inaonyesha kwamba Jackson sasa alishabadilisha mawazo yake ya kumsaidia Janet. Nimekuuliza swali mke wangu Janet. Kwa nini ukamwibe mtoto wa watu na wewe na mimi ni mke na mume? Na una mimba yangu? Sasa huyo mtoto yeye anakuhusu nini hadi ukatake kumuiba? Hebu nipe sababu mke wangu Janet. Janet alibaki kimya, macho yake yakiwa yamemshuka na hajui cha kujibu pale. Alianza kujisemea hivi moyoni mwake. Jackson, wewe una kichaa wewe. Ni swali gani hilo unaliuliza? Mimi nimekuita hapa kuja kunitetea na wewe ndio kwanza unanigeuka. Wewe ni mshenzi sana Jackson. Unawezaje kunifanya hivi? Mimi na wewe ndio tulivyoongea hivyo. Janet alijisemea maneno hayo moyoni mwake bila kujua kwamba Jackson sasa ameamua kuwa upande wa Maria. Kwake aliona hawezi kuungana tena na Janet na kumwacha ndugu yake Maria aendelee kutaabika. Vipi Janet? Mbona unijibu swali langu? Wewe una mahusiano gani na kuiba huyo mtoto? Ikiwa mimi mume wako sijui chochote. Hebu ngoja kwanza. Jamani, naombeni niwe muwazi sasa kwenu nyote muweze kuelewa. Mimi sio mume wa Janet. Na Janet sio mke wangu. Na zaidi ni kwamba Janet hana mimba yangu. Sio hivyo tu, Janet hana mimba yoyote ile. Humo tumboni kwake hana hata mtoto. Ameodanganya huyu mwanamke. Mimi na Janet ni kama marafiki tu. Yeye mambo yake anayofanya mimi siyajui. Kwanza nimeamua kuweka wazi kwa sababu mbili tu. Sababu ya kwanza ni kwamba sitaki kujiingiza kwenye matatizo ambayo hayanihusu. Yaani kumsaidia mtu kwa kuweza kudanganya. Siwezi kufanya hivyo. Na jambo la pili ni baada ya kugundua kwamba huyo mtoto alitaka kumuiba ni mtoto wa ndugu yangu mimi. Mama wa huyo mtoto aliyeibiwa mtoto ni mtoto wa baba yangu mdogo ambaye ni Maria. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo. Naam. Eric alishangaa sana baada ya kusikia kwamba Jackson ndiyo yule mtoto wa baba yake mkubwa Maria. Kwa Janet naye alikuwa na mshangao mkubwa. Alimfuata Jackson kwa hasira na kuanza kumkunja shati. Jackson, hivi kumbe wewe na Maria mnafahamiana, si ndio? Kumbe Maria ameshakueleza kweli? Kwa hiyo hapa ni kama ulikuwa unanichora, si maana yake? Unawezaje kunifanyia hivi mimi Jackson? Nakuuliza, kwa nini umenigeuka Jackson? Aisee, ni mshenzi wakati wa washenzi. Nakuchukia. Nakuchukia. Huwezi kuwa rafiki mwema kwangu, msaliti mkubwa wewe. Kimya Janet. Usiendelee kunitukana wewe mwanamke. Unanisikia vizuri? Kwanza achia shati langu, mpumbavu wewe. Hivi unadhani mimi naweza nikakubali kumtelekeza ndugu yangu kwa sababu ya uongo wako? Siwezi kamwe. Wewe ni rafiki kwangu, lakini Maria ni ndugu yangu. Namheshimu sana Maria, sawa? Wewe uibe mtoto ndugu yangu, alafu utegemee eti niendelee kukuwekeza maana? Kamwe siwezi kufanya upuuzi. Wewe unanichukuliaje mimi?
Unanichukuliaje? Hata ukinichukia mara 10,000 kwangu ni poa tu, kwa sababu uniongezei wala unipunguzei chochote. Maria ni ndugu yangu, baba yake ni baba yangu, ni tumbo moja tu. Alafu eti kwa ujinga wako niache kumtetea ndugu yangu kwa sababu yako wewe? Nilikuwa sijui tabia zako Janet, lakini baada ya kujua ukweli najuta kwa nini nimekuwa msaada kwako. Wewe kama umeshafanya makosa hivyo wakufunge tu pingu ukafie sero huko. Jackson, tambua sitakuja kukusahau. Huu wema wako mbovu ulionitendea wewe umeniharibia kila kitu. Sitakusamehe Jackson, ngoja uone. Wakati huo wale maskari watatu, wawili wale walimfuata Janet na kumfunga pingu. Wakati huo Janet akiwa hataki kabisa kuwekwa ile pingu, huku akilia kwa kupiga kelele na kutukana sana matusi mabaya. Hakuna aliyejali na maskari wale walimpakia kwenye defender na kuondoka naye. Maria hakuamini kabisa kama Jackson angekuwa upande wake. Alimfuata Jackson na kumshukuru sana. Kwa Jackson yeye hakuwa na zaidi, alimwomba tu Maria aweze kumwona mtoto wake Maria. Basi waliongozana mpaka kwenye gari la Eliza na Eliza alimtoa yule mtoto na kumpatia Jackson. Jackson yeye aliweza kufurahi huku akichukua simu yake na kumpiga picha yule mtoto wa Maria. Na baada ya hapo aliwaaga na kuondoka zake. Wakiwa wamebaki pale Eliza, Eriki na Maria. Eliza yeye aliona ingie ndani ya gari lake na Maria alienda kupanda gari la mpenzi wake Eriki, na safari ya kurudi nyumbani ilianza. Hatimaye Eric na Maria wakiwa ndani ya gari lao, Eric alianza kumsemesha Maria. Kwa hiyo Maria, yule ndio Jackson mtoto wa babako mkubwa? Ndio, ni yeye. Yaani Eric, sikutegemea kabisa kama Jackson na Janet wanafahamiana. Yaani namshukuru sana Jackson kwa msaada wake kwangu. Bila yeye sijui ingekuwaje. Naam. Basi safari yao iliendelea na hatimaye walifika nyumbani. Wakati huo Eliza yeye alikuwa ameshafika nyumbani na gari lake. Maria akiwa na mtoto, Eliza alienda kumsaidia Maria yule mtoto, na baada ya hapo wote waliingia ndani. Eliza alimwomba Eric akae na mtoto na yeye aelekee jikoni kwa ajili ya kumwandalia Maria chakula. Basi bwana, Maria yeye alielekea bafuni kujimwagia maji, huku Eric akiwa chumbani na mtoto. Tukirudi sasa kwa upande wa Janeti, yeye baada ya kufikishwa kituo cha polisi waliweza kumfungia kwenye sero moja hivi peke yake. Janeti akiwa kwenye ile sero alianza kusema na nafsi yake kwa uchungu sana. Yaani sijategemea kabisa kama mimi Janet leo hii nipo kwenye vyumba vya kuzimu namna hii. Ila ngojeni tu, wote mlonifanya hadi mimi kuwa hapa sitawacha wazima hata kidogo. Maadui zangu wote, Maria, Eriki, Eliza, Agnes na we mpuzi mmoja Jackson, sitaweza kuwaacha. Na ngoja muone kama nitakaa hata siku mbili kwenye hii sero yenu ya kuzimu. Siwezi kukubali kukaa hapa, lazima nifanye kitu ambacho kitanifanya mimi niweze kutoka humu ndani. Na nawaahidi nyi wapuzi, ifikapo kesho jioni nitakuwa nimeshatoka, na nikitoka, nasema tena nikitoka, na uwa kila aliyekuwa adui yangu nitaua, nasema. Ngojeni. Msikilizaji, hakika Janeti alikuwa ni shetani, shetani katoto haka. Unaambiwa hayo yalikuwa ni mawazo ya mdada huyo Janeti. Janeti akiwa kwenye ile sero alianza kumuita mmoja wa maskari waliokuwa wameweka ulinzi dhidi yake. Jamani askari, naomba kuongea nawe mara moja. Nakuomba afande mara moja tu. Una shida gani wewe binti? Samahani afande, samahani kwa usumbufu. Ila nilikuwa naomba jamani, unizime japo simu yako. Nahitaji kuwapigia wazazi wangu simu. Mimi nimefungwa na sina ndugu yoyote anayejua kama nipo hapa. Please afande, naomba niongee hata na familia yangu. Waweze kujua kwamba niko hapa kituoni sasa hivi. Ukitaka hata kiasi chochote cha hela mimi nitakupatia, ila tu nahitaji msaada wako. Sihitaji hela zako. Shika simu hii hapa. Nakupa dakika kadhaa tu. Ukiona rudi hapa kwako, ujue nakuja kuchukua hiyo simu. Sawa? Sawa afande.
Janet alitikia na askari yule aliweza kumpatia Janet simu kwa ajili ya kuwasiliana na ndugu zake. Askari yule aliondoka pale alipo Janet. Janet sasa alianza kutafuta namba ya mtu mmoja na kumpigia simu, na baada ya muda simu ile ilipokelewa. Halo? Kaka Dani, ni mimi Janet.
Ah, sauti yako tu mdogo wangu nimeshaijua. Niambie, ujambo lakini?
Kaka, mimi si mzima. Please kaka, naomba unisaidie mdogo wako, yani nipo katika hali mbaya sana.
Hali mbaya? Kivipi tena dadangu? Au unaumwa?
Kaka, kikweli bora hata ningekuwa naumwa, ningejua na kunywa dawa, lakini kaka siumwi mimi.
Mimi hapa nipo kituo cha polisi, nimefungwa kabisa na nipo kwenye uangalizi mkubwa sana wa maskari. Mimi sitaki kabisa kukaa hapa, naomba uje kunitolea dhamana kakaangu.
Ifike kesho nitoke kaka, fanya chochote kile unavyoweza ili nitoke. Sitaki kuendelea kubaki hapa.
Okay, nimekuelewa mdogo wangu. Japo sitaki kujua kiundani zaidi sababu ni nini. Mimi ni kakako. Nitakusaidia utatoka, sawa? Sasa hivi Janet, kwa sasa nipo Morogoro na unajua mambo yangu ya kazi. Na nipo busy sana, ila haina shida. Kwani hiyo namba uliyoitumia ni nani?
Hii namba ni ya askari mmoja ambaye na yeye ni miongoni mwa wale maaskari watatu walionikamata.
Usijali, nimekuelewa. Wewe usiwe na shaka yote mdogo wangu. Si unajua kaka yako eh? Sitaki upate shida sana. Mimi nakuahidi, ifikapo kesho asubuhi basi utakuwa umeshatoka.
Kweli kaka Daniel, nashukuru sana. Nashukuru. Kabla hajamaliza kuongea na kaka yake, yule askari aliyempatia simu Janet alifika pale akihitaji kupewa simu yake. Kwa Janet alijua isiwe kesi kwa sababu tayari ameshaweka mambo yake sawa. Alimpatia yule askari simu yake huku akimkonyeza. Yaani Janet mambo yake jamani, ni utani utani hadi kwa maaskari. Yule askari alibaki kumwangalia tu Janet. We binti, unanikonyeza mimi? Unaleta utani kwenye vyombo vya dola? Eh? Jamani afande, mbona unapapara hivyo? Kwanza, sogeza sikio lako nikwambie kitu. Hivi, unajua mimi ni mtamu sana afande. Hebu nipe nafasi uone mambo yangu fulani ya kule kitandani. Yaani utafaidi wewe mwenyewe utashangaa. Askari yule alimwangalia Janet kisha akaondoka zake. Yote kwa yote, Janet anafanya ushenzi wake kuteka akili ya yule askari. Moyoni mwake akijua fika kaka yake lazima atamtembezea rushwa kwa huyu askari na yeye atatolewa. Alibaki kujichekea moyoni mwake na kuchanua tabasamu zito kweli kweli. Janet alijisemea moyoni, Maria umekwisha, na nikitoka tu lazima nianze na wewe, na safari hii utaona show yangu ikoje, mpumbavu wewe. Basi tuachane na huyu shetani mtoto Janet, maana mimi namuhitaji shetani. Turudi upande kwa kina Maria. Maria baada ya kuoga aliweza kupata chakula ambacho Eliza alikuwa amempikia. Wakati huo Eric yeye akiwa anakula, Maria baada ya kumaliza kula alielekea chumbani kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto wake, maana muda huo alikuwa akilia sana akihitaji maziwa ya mama. Basi Maria akampakata mtoto wake na kuanza kumpa maziwa. Lakini moyoni mwake alikuwa akiwaza mengi sana Maria kuhusu maisha yake hapo baadaye na kujisemea na nafsi yake. E Mungu wangu, nakuomba kwa sasa nilinde. Nilinde na jambo baya lisiweze kunikaribia mimi. Nimetaabika sana Mungu. Na yote kwa yote nikavumilia, nikitegemea siku moja basi utaweza kunipatia furaha ya kudumu milele. Tafadhali Mungu, naomba kwa sasa baya lolote lile lisiweze kunifika mimi. Maana kila nikikaa bado nafsi yangu inasema kuna baya lazima litakuja. Naomba unisaidie, kama hilo baya lipo njiani kuja basi lisiweze kunikaribia. Naamini Mungu utasikia kilio changu. Si mimi bali na familia yangu kwa ujumla, ikiwemo Eric, wifi yangu na hata mtoto wangu mchanga. Na kuomba uweze kunilinda. Amina. Hayo yalikuwa ni maombi ya Maria akiwa anajiombea zake moyoni, huku akiwa anamnyonyesha mtoto wake ambaye na yeye alianza kusinzia. Eric naye mara aliingia mule chumbani. Vipi mke wangu, shamaliza kunyonyesha mtoto? Ndiyo, ila amelala. Ngoja nimlaze kitandani. Vipi na umeshamaliza kula?
Yes, unaona niko hapa maana nimemaliza kula. Ila Maria, kama leo umekuwa mnyonge hivyo au ndio bado unawaza kuhusu Janet yule? Eh? Janet tayari ameshafungwa hapa, tunasubiri tu siku ya hukumu yake.
Eric, nafsi yangu bado haina amani kabisa. Naona kabisa Janet hatofika hiyo siku ya hukumu yake. Atakuwa ametoka.
Hapana bwana. Mbona unafikiria mambo hivyo? Eh? Hawezi kutoka, hebu acha kumfikiria yule mpozi mmoja. Ujue utaniuzi sasa. Kwanza nataka tupange mtoto wetu, tutamuita jina gani? Wewe umeona aitwe nani?
Jina lolote lile wewe utakalona ni zuri.
Kwa hiyo wewe umekosa jina la kumuita mtoto wetu, sio? Unajua Maria, nakuona kabisa una amani hata kidogo. Sijui kwa nini unapenda kujiweka mnyonge mnyonge hivyo. Punguza hayo mawazo.
Eric, mbona mimi niko sawa? Niko sawa. Kila nikijaribu kujiweka mtu asiyekuwa na mawazo, bado nafsi inanipa wasiwasi kuwa kuna jambo. Eric, sitamani jambo kabisa litokee.
Mpenzi wangu Maria, wala usijali. Hakuna kibaya kitakachotokea kati yetu. Sawa? Usiwe na mawazo hivyo. Eric alimsogelea Maria na kumkumbatia kwa ajili ya kumfariji. Hatimaye siku nzima ilipita na usiku uliingia. Wakiwa wamekaa pale mezani wanapata chakula huku mtoto akiwa chumbani amelala.
Jamani, kesho kuna sehemu nitaenda na mpenzi wangu Alfred. Nitatoka asubuhi kwenye majira ya saa 4 hivi.
Dada Eliza, sasa wifi yako atapikiwa na nani? Eh? Si unajua mwenzio bado ni mgonjwa. Wewe ukiondoka hivyo hiyo saa 4, eh? Basi huo umepika kabisa. Usimuingize mke wangu jikoni bwana.
Mimi nitamuingizaje wifi yangu jikoni? Nitaacha nimepika kila kitu kisha ndo nitaondoka. Kwani wewe kesho utaondoka Eric?
Sidhani kama nitaondoka, ila sijajua, maana nina hati hati ya kuondoka kwa sababu kuna jambo nahitaji kesho nilifanye. Lazima nilifanye kazi. Na wewe umesema unaondoka tena. Basi nitabaki tu na kesho kutwa nitaifanya hiyo kazi. Japo umuhimu wake ulikuwa niifanye kesho. Haya, jamani, mimi naelekea kulala. Nikakae na kidume changu ndani. Alafu nimekumbuka. Kwanza leo nimemuuliza Maria jina gani tuweze kumpatia mtoto. Yeye akaniambia tu kwamba jina lolote lile. Wewe unasemaje Eliza, tumpe jina gani mtoto?
Maria, chagua jina la kumpatia mtoto wako. Jamani wifi, mimi nimemwambia Eric kwamba jina lolote lile kwangu ni zuri kumpatia mtoto. Haya, jengeni kwanza. Si mnataka nichague jina la kumpa mtoto? We Eric, si unaitwa Eric Steven. Bas, kwa mimi naona jina la babu yake litamfaa. Aitwe Steven.
Kwa hiyo umetaka aitwe jina la baba yangu mimi, sio?
Ndio Eric, mtoto aitwe Steven, jina la babu yake.
Japokuwa mimi nilipanga sana aitwe Uncle J, lakini sawa, kama ndio hivyo mimi nimekubali aitwe Steven, jina la babu yake. Haya jamani, mimi naelekea chumbani, tutaonana kesho Eliza. Naam. Basi Eriki alielekea zake chumbani na kuwaacha Maria na Eliza wakipiga stori zao, na hatimaye nao waliagana na kila mtu alielekea kulala. Maria alipoingia ndani alikuta Eric tayari ameshapitiwa na usingizi. Aliwaangalia baba na mwana kisha akatabasamu kwa furaha, na yeye alivaa nguo ya kulalia. Alipanda kitandani kwa ajili ya kulala. Hatimaye asubuhi palikucha, Eliza akiwa ameshaamka na kuanza kazi ya usafi wa ndani, kudeki kila sehemu, na baada ya hapo alielekea jikoni kwa ajili ya kutayarisha chai ya asubuhi. Wakati huo Maria yeye ndo alikuwa anatoka chumbani. Alishuka chini, aliona aelekee jikoni, na baada ya kumsikia Eliza akiwa jikoni.
Habari ya asubuhi wifi. Salama tu Maria wifi yangu, umeamkaje na wewe? Na huyo shangazi yangu ameamkaje? Maana usiku nilimsikia analialia. Yani acha tu.
Usiku amelia nikampa maziwa akalala. Jana kama mara mbili nilifanya kazi ya kumpa maziwa tu. Ila jambo na ameshaamka. Nimemwachia baba yake huko, yuko naye chumbani. Haya, maji ya moto tayari nimeshakuchemshia, uoge ule. Si unajua lazima ushibe mtoto anyonye vizuri. Nashukuru wifi, nitaenda kuyachanganyia hayo maji huko bafuni. Basi wawili hao walikuwa wakipendana sana, Eliza pamoja na Maria. Eliza alimjali sana Maria na hakuwa ni mtu wa kumdharau wala kumfanyia chochote kibaya. Haya ndiyo mapenzi ya wifi na wifi. Basi Maria alimimina yale maji ya moto kwenye ndoo na kuelekea chumbani. Alifika na kuelekea zake bafuni kwa ajili ya kuoga. Wakati huo Eric yeye akiwa ameshaamka na yupo na mtoto wake pale kitandani. Ilikuwa ni furaha sana kwa familia hiyo.